Leo kwenye stories za mastaa nimegumiana na hii na nikasema niweze kushare na wewe hizi updates kuhusiana na mkali kutokea kwenye game ya hip hop, namzungumzia Farid Kubanda aka FID Q, ambaye yeye ameamua kucancel show yake ya MTV Base Showcase Night ambayo alitakiwa kuifanya siku ya tarehe 6 Septemba mwaka huu 2019. Umeelewa? Sasa maswali yameendelea kuwa mengi mengi. Amecancel ni kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea kule nchini South Africa kuhusiana na yale machafuko ya wenyeji kuwafanyia vurugu wageni ambao wamekuwa wakiishi pale, ama kuna sababu nyinginezo ambazo zimemfanya FID Q kucancel show hiyo. Bana, tunaye FID Q huyu hapa ameweza kulijibu hilo hapo. Lipi limechangia yeye kucancel show hiyo? Fid?
Nina sababu zaidi ya mbili zilizonipelekea mimi nikaahirisha kwenda kuperform kwenye hiyo MTV Base Showcase Night ambayo inafanyika kwenye tamasha la Moshito au Moshito Festival pale Johannesburg. Sababu ya kwanza of course ni xenophobia, lakini katika xenophobia hiyo nimezingatia, unajua kihistoria, mara ya mwisho nimeenda South Africa kupiga show kubwa ilikuwa ni kwenye Big Brother, na kihistoria mimi ni msanii wa kwanza wa East Africa kutoka East Africa kuperform kwenye Big Brother, lakini ndo msanii pekee ambaye nilifanya sold out concert, kwa maana ya watu walijaa ndani na nje, umeelewa vizuri. Ikapelekea wasimamizi wa Big Brother ambao ni kampuni ya Endemol kuwawekea watu screen nje ili waweze kumuona FID Q akiwa ana perform ndani. Lakini pia katika ratiba mimi nilipaswa niwe pale kama saa 2 kwa ajili ya performance yangu ya hiyo ya Sunday Eviction. Ikawapelekea wale wakanipigia simu mapema, mimi nitoke hotelini mapema niende pale, ambapo nilienda saa 12 jioni kwa ajili ya kwenda kuvibe na washikaji pale nje ambao wengi, the majority walikuwa ni Watanzania. Umeelewa? Kwa hiyo nimekaa nimefikiria saa hizi kwamba naenda kuperform kwenye event ya hiyo Moshito ambayo imeandaliwa na maalum kwa ajili ya MTV, alafu na watu watashindwa kuja kwa sababu, lakini watakuwa wanaumia kwamba FID Q kaja, alafu wao hawawezi kwenda kumuona kwa sababu za kiusalama, au iwe ametoka akapata matatizo, au wakati anarudi akapata matatizo. Hasa kuzingatia leo kuna mshikaji mwingine nimeongea naye ananiambia kwamba wamewasikia wametangaza kwamba wana mpango wa kufanya msako wa door to door. Umeona? Sasa hiyo kidogo inakuwa haikai vizuri. Lakini sababu ya pili, nimejifikiria kama msanii, silioni vibe la mimi kwenda kuperform kwenye audience au crowd ambayo tayari inanitazama mimi kama foreigner ambaye nimeenda kule kwenda kucheza na fursa zao au nafasi zao za kazi. Yaani inanifanya nijione kama ningekuwa kama mtumwa ambaye anaperform mbele ya master wake, au ambaye anajipendekeza kwamba master, yeah, mimi ni mtumwa wako lakini pia naweza nikakuentertain. Nimeona katika picha ya huko yani. Sitaki kusema kwamba wa South Africa wote wabaya, kuna wa South Africa wazuri ambao nawafahamu. Lakini nafikiri kulikuwa kuna umuhimu sana wa public figures na watu wengine wote ambao wana uzito au wenye sauti zenye mamlaka kukemea hili swala, kwa sababu wazee wetu kwa wanapigana Afrika iwe moja. Umeelewa? Wenye nguvu kule wanaungana ili waweze kumkabili mnyonge, sisi wanyonge tunatengana. Inakuwa haikai sawa. Afrika inabidi iwe moja na tushirikiane pamoja katika kujenga hiyo USA ambayo ni United States of Africa, na sio masuala haya ya sisi ni bora kuliko nyinyi, kuliko nyinyi ondokeni. Sio kitu sahihi.
Okay, asante sana FID Q. Hope umemsikia Farid Kubanda akielezea kuhusiana na hilo ambalo limesababisha yeye kuweza kufanya kucancel show yake. Bana, ni updates hizi hapa za mastaa, na hapa hapa unapozipata endelea kukaa na mimi hapo hapo. Ninaitwa Mr. Dambwi Dambwi kupitia YouTube channel yako Millard Ayo, lakini usisahau tuna updates kibao kwenye Instagram, Twitter na Facebook, zote zinatumia jina la Millard Ayo. Naitwa Vido Vidox, Mr. Dambwi Dambwi.
Hii ni namna rahisi ya kushinda tatu mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Ibwana.